Imani yangu hainiambii kama siti yangu kwenye gari la moyo wako lishapata mkaaji. Ile kauli ya hulali bila kuniona inaishi wapi muda huu, ambapo mimi sipo tena kwenye watu unaopenda hata kuwasikia. Mpenzi, ni vitu viwili tu ndo nilivyohesabu kama bahati kwenye maisha yangu mafupi hapa duniani: kumshuhudia Alikiba akiwa jukwani na wewe ukipokea simu yangu kila ninapohitaji kukusikia. Upokee huu usihesabu kama pigo. Nilishawahi kuwa peke yangu kabla hujaja kunipa ulichokichukua. Nimewahi kusalitiwa kwa kuwa shuhuda wa matumizi ya mtu mwingine kwenye kitanda ninachomiliki. Huku waliopita kabla yako walishathubutu kuniaminisha kuwa mapenzi yapo kwa ajili ya watu wengine na sio mimi. Nyuma ya kila sinema ya maumivu kuna mwigizaji aliyetarajiwa kuvaa husika. Kwangu sini hii nilitarajia nifute machozi, cha ajabu imenifanya nilie tena. Rosie, ukiletwa kitabu cha maisha yangu na kisiwe na jina lako nje ya cover, warudishie, hiko sio chenyewe. Nipo naisubiri bahati yangu nyingine. Mungu aliniletea wewe, labda yupo kazini kunitafutia furaha mpya. Kwa heri Rosie, sitakusahau daima.